Taratibu baba. Mgeuze kwa huko.
Kama wafanya upande wote nimeparalyze, nimepooza.
Pole sana baba.
Wanajifanya wajanja.
Pole sana baba.
Ila leo kama ulivyotuagiza baba, leo tumekuletea dawa babangu.
Asante. Mnaniita dawa?
Ndiyo, ndiyo.
Mna uhakika mwanangu kwa itaniponya?
Ni kama ulivyotuagiza, na imani itakuponya baba.
Ndio nitaona kama wanangu umekomaa.
Pake pake. Ngoja nitakuinua baba.
Mbona mkono una nguvu? Mdomo wangu umekaa sawa? Macho
Kabisa kabisa.
Vizuri.
Ah, tunatisha. Tunatisha. Watanikoma kwa sababu wamenichokoza.
Sana.
Ndio.
Na sasa hivi kwa sababu wamenichokoza hatutofanya mambo hayo kwa siri tena. Sasa hivi ni hadharani.
Sawa sawa.
Safi sana.
Mradi pigo lonipiga na pale hivi.
Ndio.
Nasema hivi, ninachotaka sasa sio hadharani. Mnaelewa? Hamisha mtosha polini, yalete ndani.
Sawa baba, maki sasa hivi jino kwa jino mimi na wewe baba.
Misukule yote rudisha lete hapa hata watu wakiona, kwa sababu sasa ndio muda wa kuwatawala sasa.
Haina shida baba, haina shida.
Hii yote nimejaribu, wamenijaribu, wameshindwa. Vijana wangu mmekuwa. Hongereni sana.
Sawa sawa.
Sasa hivi kuna kuficha. Mtu akileta ubishi, geuza mbuzi, geuza ng'ombe, geuza kuku, geuza kobe. Sawa. Sawa, umeelewa?
Sawa baba.
Bila siri tena.
Nimekuelewa baba.
Sasa hivi sio siri.
Sio siri tena.
Sasa watatutambua.
Watatutambua. Dazakia. Baba kapona.
Hongereni sana vijana.
Kwa nini? Shoga yangu niambie, shemeji yangu vipi?
Shemeji mwanaume yeye kila siku ana hela, mimi mwanaume hata simtaki.
Mimi mwanaume asiokuwa na hela simtaki hata kidogo.
Kila siku nguo yenyewe hiyo hiyo, kila mtu ananicheka.
Mwache huyo binti aondoke zake.
Kesi yangu mimi na ubinti wewe haikuhusu. Pisha njia hapo.
Umejidanganya kijana. Nataka nikuoneshe funzo moja takatifu ambalo hutolisahau.
Hujaumia?
Hujaumia?
Pole.
Yusuf. Yusuf. Haujamii sehemu yoyote. Yusuf.
Nilikwambia nahitaji msaada wako. Hukupaswa kunisaidia Sili. Wewe ni mtu gani Silimba? Hauna huruma. Shetani, muuaji. Nakuchukia. Sikupendi. Achana na mimi Silimba.
Kijiji changu, kisa ni kijiji changu, kisa ni kijiji changu, kisa ni kijiji changu, yeah.
Mnasemaje? Haiwezekani mniambie mambo haya kipumbavu. Mtoto mdogo anazidi akili kwa nini? Na kwa nini anazidi akili? Kwa nini anazidi akili?
Baba, tulipojaribu kumbeba alituzidi nguvu.
Ni uzembe. Hawezi kuwazidi nguvu mtoto mdogo kama yule. Sasa nasema nawapa nafasi ya mwisho. Nendeni na mkafanye kama nilichoagiza. Sawa? Sawa, toka.
Umewezaje kuja nyumbani kwetu usiku mkubwa kiasi hiki? Alafu ukizingatia wewe ni mtoto wa kike, ina maana hukuogopa wanyama?
Silimba, wanyama wa nini? Hujui nilichokifuata hapa?
Umefuata kitu gani? Kwa sababu huu ni usiku mkubwa, hupaswi wewe kama mtoto wa kike kukaa katika nyumba ya mtoto wa kiume.
Silimba, mimi sio mtoto kiasi hicho kama unavyofikiria. Tambua, mapenzi ndio yalifanya nikawa zoba na zita mbele yako. Kumbuka, nimekula amini na kuapa sitoshiriki na mwanaume mwingine kimapenzi. Kwa nini leo unaniambia nitafute mwanaume mwingine? Na unajua nikifanya hivyo nitakufa. Sasa ni bora nife mbele ya mtu ninayempenda.
Hey, wewe acha wewe. Sikiliza, maamuzi unataka kuyafanya sio mazuri. Wewe Yusi, Yusi. Amka bwana. Ona. Amka uondoke, nenda kwenu mapema kabla mama hajakukuta. Kumekucha.
Yaani Silimba, pamoja na umri wako bado unamwogopa mamako?
Sio kwamba namuogopa mama, ila namheshimu. Na hasa unajua, kwanza tumekosea. Unaona? Ukizingatia kimila, tamaduni, hata maadili, umekosea wewe kama mtoto wa kike. Umeudhalilisha utu wako. Hukupaswa kulala kwa mwanamume ambaye hujafunga naye ndoa. Nani? Mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Vipi? Mbona leo chai mapema mapema asubuhi sana na sio kawaida yako? Mama, hapo cha ajabu una vikombe viwili.
Sio na maneno mengi.
Kwa muonekano wako jinsi ulivyo unaonyesha kabisa kwamba hili jambo mlilipanga.
Ni wasiwasi wako tu siri, sio mama yako wala mama yangu wasiojua jambo hili.
Sasa hapo kitu gani kinachokuweka masaa yote? Na unakiongelea nini masaa yote matatu manne matano jamani? Ah, bwana hebu tuache hizo habari.
Mama, kwa hiyo unafikiria ulichokifanya kwamba ni sahihi?
Sasa na ubaya gani? Sahihi ndio. Ngoja nikwambie mwanangu. Hebu niangalie kwanza mimi kiume. Naenda ujue. Jiangalie na wewe mwenyewe. Umri unakuacha kabisa. Unataka mimi niendelee kuishi maisha haya mpaka lini? Kwa mtazamo wako wewe. Mpaka lini niishi hivi? Hivi uniangalie kabisa ninavyoishi kama shetani, hata mashetani wana familia zao. Mimi sitaki, nimechoka na maisha haya. Mume wangu hayupo, familia yangu ndio hivyo, hamna kabisa. Natamani niwe na wajukuu katika uwanja wangu, nicheze nao, nisikie kelele zao. Kuna vijana wenzio wangapi hapa? Kijiji wangapi? Kila mtu na tena ni wadogo basi. Wewe kiumri uko juu. Lakini kila mtu ana watoto wawili, watatu, wawili, watatu. Sasa utakaa hivyo mpaka lini? Mimi najisikia vibaya. Unajua kuna vitu vingine usiniforce nikaongea kama mzazi. Havileti maana. Mwisho wa siku unasema kabisa mama ananivunjia heshima. Maana nitatamka maneno ambayo yako kinyume kabisa na sheria zetu. Sitaki nifike huko mimi. Alafu mimi kama mzazi vile vile napatwa na wasiwasi. We mtoto wa kiume. Nikuone tu hivi kimya alafu mimi nikae tu kimya hivi. Ah, wewe. Mimi nataka wajukuu bwana. Sitaki maneno. Kwanza unajua wewe unagubu sana kama marehemu babako. Sitaki. Umeshaongea hapo yanatosha, sitaki.
Nisikilize. Unajua kwa kitendo hiki najua wewe umefurahi.
Eh. Sifurahi vipi?
Sasa labda utambue kitu kimoja kwamba furaha yako ya leo inaweza ikawa huzuni kwako milele.
Nitakuwa nahuzunika wakati nitakuwa nishapata wajukuu. Kitu gani kinanihuzunisha sasa? Acha ujinga na wewe.
Mama, unashindwa kukumbuka kwamba hapa nyuma kimenitokea kitu gani na nimerudi katika mazingira gani.
Haya, lakini haya alishapita. Najua lakini haya alishapita.
Sasa basi, iko hivi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatakiwa wao wameshakufa katika mazingira ya kutatanisha katika kijiji hiki. Lakini nashukuru mizimu ya babu zangu, bibi zangu pamoja na Mwenyezi Mungu, kwani hao ndio walioniokoa. Kilikuwa hivi.
Unajifanya mjanja kijana, eh? Unajifanya ni jasiri. Leo umeingia katika himaya yangu, lakini labda nikwambie kitu kimoja kwamba lengo langu kubwa ni kutaka kuwafanya wanakijiji wote wa kijiji cha Kizunga kuwa misukule na niwatawale. Tulia.
Ninaomba unisahau, ninaomba unisahau, ninaomba unisahau, naondoka sitorudi tena.
Unisahau, ninaomba unisahau, naondoka sitorudi tena. Kisa ni kijiji changu, kisa ni kijiji changu, kisa ni kijiji changu, kisa ni kijiji changu.
Unajifanya mjanja kijana, eh? Unajifanya ni jasiri. Leo umeingia katika himaya yangu, lakini labda nikwambie kitu kimoja kwamba lengo langu kubwa ni kutaka kuwafanya wanakijiji wote wa kijiji cha Kizunga kuwa misukule na niwatawale.
Tulia, tulia! Unajifanya mjanja sana wewe, unatamba sana, unatamba sana. Unataka kufanya nini?
Wewe ni nani?
Naitwa Linda. Mimi ndo nitakuwa kiongozi wako kwa muda wote ambao utakuwepo hapa.
Mbona sikufahamu na sijawahi kukuona sehemu yoyote? Kwani hapa ni sehemu gani?
Haupo katika ulimwengu wa kawaida kama unavyofikiria Silimba. Hapo upo kwenye misitu ya mizimu.